Kama muda mwingi unaenda kwenye biashara, kama muda mwingi unaenda kwenye kazi, alafu muda kidogo ndio unaenda kwa mke wako, muda kidogo ndio unaenda kwa mume wako, au huna muda kabisa, basi nataka ujue kuanzia leo kitu kinaitwa upendo kwa mwenzi wako hakipo.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Gharama ya kuyatunza mahusiano. Gharama ya kuyatunza mahusiano, iwe ni kuanzia katika uchumba, kuna gharama ya kutunza mahusiano katika uchumba. Iwe ni katika ndoa, kuna gharama ya kutunza hiyo ndoa. Kitu chochote kile ambacho wewe unakiona ni cha thamani na ungependa kidumu, kinahitaji matunzo. Na wakati mwingine katika kutunza kile kitu kunaweza kukugharimu katika mchakato mzima wa kufanya matunzo ya kile kitu. Moja ya kitu ambacho kinatakiwa kitunzwe ni mahusiano. Lakini kutunzwa kwake hakutunzwi bure bure. Moja katika vitu ambavyo huwezi kuvitunza kwa bure bure ni mahusiano. Mahusiano hayatunzwi bure bure, yana gharama. Yana gharama zake ili uweze kuyatunza. Na andiko la msingi katika somo la leo ninalitoa katika kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 16, ndio litakuwa andiko la msingi katika somo hili. Gharama ya kuyatunza mahusiano ya uchumba hadi ndoa. Yohana 3:16. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa unaweza ukashangaa kwa sababu andiko hili tunalitumia sana kuwashuhudia watu waokoke. Unashangaa linaingiaje tena kwenye ndoa wakati hili ni andiko la kuwaleta watu kwa Yesu. Hapa nazungumzia upendo. Hapa andiko lenyewe linazungumzia upendo wa Mungu, jinsi ambavyo Mungu aliupenda ulimwengu huu, na baada ya kuupenda ulimwengu huu ikalazimika aingie gharama, agharimie mahusiano hayo ya kwake na ulimwengu ili kuweza kuleta wokovu. Yeye akafurahi na sisi tukafurahia wokovu. Ilibidi agharimie, na kilichofanya agharimie ni huu upendo. Kwa hiyo katika andiko hili tutajifunza mambo kadhaa katika somo hili la gharama ya kutunza mahusiano. Gharama ya upendo inaambatana na kutoa. Ndio maana nimesoma andiko hili, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Haikuishia hapo. Ukipenda lazima utatoa. Hakuna upendo ambao unaweza ukaonesha umependa kitu fulani na hujatoa kitu. Ukiipenda nguo fulani dukani, hela itabidi zikutoke. Kweli si kweli? Ukiipenda simu fulani, pesa itabidi zikutoke ununue ile simu. Kama wewe unapenda mpira, lazima utoe. Unaweza ukatoa hela kwenda mpirani, unaweza ukatoa muda, kwamba unachukua muda wako unautoa, unafunga biashara, unafunga shughuli zako, ukae kwenye mpira kwa sababu unaupenda mpira. Asiyependa mpira hawezi kutoa hela kwa ajili ya mpira, wala hawezi kutoa muda wake kwa ajili ya mpira. Kwa hiyo upendo unaambatana na kutoa. Mahusiano ya upendo aidha kwenye uchumba au kwenye ndoa yanaambatana na kutoa. Kwa hiyo huwezi kumpenda mume wako, huwezi kumpenda mke wako, alafu ukawa hauko tayari kutoa. Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Waefeso sura ya 5 mstari wa 2. Waefeso 5:2 maandiko yanasema, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, ninyi tena akajitoa kwa ajili yenu. Kwa hiyo Kristo pia alitupenda, na baada ya kutupenda akajitoa.
Sasa nataka nizungumzie maeneo makuu matatu yanayohitaji kujitoa kwa mwenzi wako. Mme wako anahitaji ujitoe kwake katika maeneo makubwa matatu. Mkeo anahitaji ujitoe kwake katika maeneo makubwa matatu. Ukifanikiwa kujitoa katika maeneo haya makubwa matatu, migogoro mingi sana itapungua kwenye ndoa, itaisha kwenye ndoa. Kila mtu akiyachukua haya majukumu matatu, haya mambo matatu tutakayokwenda kuyazungumza, utapunguza asilimia kubwa ya migogoro na malumbano katika ndoa. Kwa hiyo nazungumzia maeneo makuu matatu yanayokuhitaji kujitoa kwa ajili ya mwenzi wako. Gharama ya kuyatunza mahusiano katika ndoa, katika uchumba. Jambo la kwanza linasema gharama ya kutoa muda wako. Gharama ya kutoa muda wako kwa huyo unayempenda. Time together. Kwenye kitabu changu kimoja nimeandika, ukiona mwenzi wako muda mwingi anatumia kwenye mambo mengine na anatumia muda kidogo sana kuwa na wewe, basi au hatumii muda kabisa kuwa na wewe, basi ujue hapo hakuna upendo tena. Ukiwa ni umeolewa, sisi hapa wanandoa, walio wanandoa na wengine wanachumba, lakini hasa wanandoa, mumeo anatumia muda gani kuwa na wewe? Mkeo anatumia muda gani kuwa na wewe? Gharama ya kwanza unaotakiwa kulipa ili kuyatunza mahusiano yakae vizuri ni muda. Muda. How much do you spend time with your wife? How much time do you spend time with your husband? Muda. Kama muda mwingi unaenda kwenye biashara, kama muda mwingi unaenda kwenye kazi, alafu muda kidogo ndio unaenda kwa mke wako, muda kidogo ndio unaenda kwa mume wako, au huna muda kabisa, basi nataka ujue kuanzia leo kitu kinaitwa upendo kwa mwenzi wako hakipo. There's no love. Kama mumeo muda mwingi anautumia kwenye biashara na hana time na wewe, kama mkeo muda mwingi anatumia kwenda kubeba mchele Kyela na kupeleka Dar es Salaam na kusambaza Morogoro, alafu anakuja anachungulia, amebadilisha nguo, ameondoka, there is no love. Hamna upendo. Sifa kubwa ya kupima upendo ni kwenye muda, kabla ya hela. Watu wengi sana wanaupima upendo na fedha, kwamba ukitaka kujua kwamba anakupenda utaona anakupa vitu, anakupa hela, anakupa nini. The priority, ile kipaumbele cha kwanza kabisa cha kupima upendo wa kweli wa wanandoa ni muda. Muda gani unatumia na mme wako? Kitu chochote unachokipenda utatumia muda mwingi kuwa na hicho kitu. Kitu ambacho ukipendi hautatumia muda mwingi. Kama upendi TV, hauta spend time na TV. Kama unapenda TV, kila wakati utakuwa kwenye TV. Kama unapenda kuchat, kila wakati utakuwa una chat. Chochote ambacho unakipenda ndipo utakapotumia muda wako pale. Wapenzi wa kuchati, hata akiwa ana drive, huku anaendesha gari, huku anachat. Na sio kwamba ni kitu cha muhimu, kwamba ni ujumbe wa muhimu, hamna lolote, mambo ya kawaida, ila anapenda simu, anapenda kuchat. Kwa hiyo tunasema upendo huwa una sifa ya kutoa muda kwa yule unayempenda. Jambo la kwanza hilo. Nimesema yako matatu. Hilo jambo la kwanza. Lakini ndani ya hili jambo la kwanza nataka nikuonyeshe dalili. Inawezekana hujui kama nitajuaje kama mume wangu sasa anipendi tena, upendo umeisha. Nitajuaje sasa mke wangu sasa upendo umeisha? Utajuaje upendo wa mchumba wako umeshaisha? Nataka nikupe dalili saba. Bado niko ni namba moja ile, lakini chini yake kuna dalili saba za kugundua mwenzi wako au mchumba wako Amekuacha kwa siri. Unaweza mkawa mnaishi pamoja, lakini alishakuacha, ingawa bado mko ndani ya nyumba moja. Kama ni wachumba ndo kabisa, unaweza ukawa umeachwa, we bado unasema yule ni mchumba wangu, yule ni mchumba wangu, yule ni mume wangu, yule mke wangu, lakini kumbe alishakuacha kwa siri. Na hasa wanaume. Wanaume ni hodari sana wakati wa kuchumbia. Wakati wa kuchumbia haraka sana atakufuata, atakwambia nimekupenda, atakueleza maneno mazuri ya kukuonyesha kwamba kweli kakupenda. Wanaume, ngoja niwape siri wa mama mjue, wanawake mjue hiyo. Wanaume wakati anakutaka atatumia kila gharama kukudanganya, kukuonyesha mapenzi ya hali ya juu ili akupate. Na akikupata na haja yake ikaisha, upendo wake ukaisha, wakati wa kukuacha, moja ya udhaifu wa wanaume, hawana ujasiri wa kukwambia mimi na wewe sasa basi. Mwanaume hana ujasiri huo. Mwanaume hawezi kukwambia kuanzia leo mimi na wewe basi, ila utamuona kwenye action. Na ndo nataka nikupe hizi dalili. Kama katika mahusiano yako kuna dalili mojawapo au dalili kadhaa ya hizi nitakazozitaja, ujue kabisa for sure ushaachwa. Ujue kwa uhakika kabisa, kama ulikuwa bado unajidanganya danganya kwamba huyu wa kwangu, huyu wa kwangu, nataka leo ujue kabisa bwana, hapa mwanaume sina. Kama ana hizi dalili. Kwa sababu moja ya sifa wanaume hawana ujasiri wa kurudi tena kwako kama walivyokuja mara ya kwanza alipokuwa anakutaka, kurudi mara ya pili kuambia bwana, mimi kuna vitu nimegundua kuanzia leo mimi sikutaki tena. Hawezi. Hawezi kuambia. Na kama italazimika akwambie, hawezi kukuface, atakutumia text message. Hawezi kukuface kama alivyokuface mwanzo. Kama italazimika kusema, atatumia text. Sasa nataka nikupe dalili hizi saba. Dalili ya kwanza ya kugundua kwamba ushaachwa. Namba moja, mawasiliano yanapungua kinavyozidi kuendelea. Mawasiliano. Zamani alfajiri mawasiliano yameshaanza. Hata kabla hajaenda kuoga ashakutumia message, vipi, hi dear, naendeleaje, how are you, amekusalimia. Akisafiri, kila kikolokolo kinachoendelea kwenye safari we unajua. Bwana sasa hivi ndo tuko Morogoro. Bwana sasa hivi ndo tunakula, ndo tunasimama kula. Hivi hapa ndo nachimba dawa, yani hapa kuna wanaume pembeni yangu hapa tumekaa kama watano tunachimba dawa. Mpaka dawa kubwa au dawa ndogo zote atakwambia. Mawasiliano yako hivi. Kila kikolokolo kinachoendelea atakwambia. Sasa hivi kunaendelea hiki, sasa hivi kunaendelea hiki. Ataamka asubuhi, kama amkai pamoja mko mbalimbali, atakutumia message ya asubuhi, unaendeleaje, umeamkaje, vipi leo, una siku yako ikoje, unaenda wapi, ratiba yako ikoje. Mawasiliano. Ukiona trend ya mawasiliano inashuka, mlikuwa mnawasiliana sana, mlikuwa mnachati sana, mlikuwa mnachati sana, mara mawasiliano ghafla vup, hamna. Hiyo dalili ya kwanza. Hapo upendo hamna tena. Upendo ukiwepo unafurukuta. Waswahili wanamsemo, wanasema penzi ni nini? Ni kikohozi. Penzi ni kikohozi, kulificha huwezi. Yaani ukishikwa na kikohozi hata uwe mheshimiwa utakohoa tu. Ukishikwa na kikohozi hata uwe kwenye sherehe ya muhimu utakohoa tu. Ukishikwa na kikohozi hata kama unaimba wimbo wa taifa ambao hautakiwi uyumbeyumbe, hautakiwi ufanye kitu kingine, utakohoa tu. Penzi ni kikohozi, kulificha utoweza. Ukiona umeweza, ujue hamna penzi. Ukiona umeweza kuficha ukohoi tena, ujue hamna penzi. Kwa hiyo ukiona mawasiliano yanashuka, yanapungua, ujue basi mapenzi yameisha.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.